Habari za Jumatatu, habari za Jumatatu wapendwa, habari za siku ya leo. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa jinsi ambavyo ametulinda katika wiki nzima na weekend yote, na leo tena siku ya Jumatatu. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Basi tujiweke mikononi mwake tunapopata tafakuri ya neno la Mungu ya siku ya Jumatatu, ili kwamba Bwana wa mbinguni aweze kutulinda, aweze kufanya mipango yetu iweze kufanikiwa katika wiki hii, lakini aweze kutupa uzima na atupitishe salama katika wiki hii. Bwana atukuzwe sana. Ninatoa pole sana kwa wote ambao wamefiwa, kwa ajali mbalimbali ambazo zimetokea. Bwana aweze kuifariji mioyo ya wale wote ambao wanalia na kuhuzunika katika siku ya leo. Lakini tunatumaini lile la baraka kwamba Bwana atakaporudi maombolezo yote hayatakuwapo. Hatutaachana tena kama ilivyo katika dunia hii. Katika siku ya leo, naomba tu tuangalie neno kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 30 na aya ya 21 ambayo inasema kwamba na masikio yako yatasikia neno nyuma yako ikisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Isaya 30 aya ya 21. Tuombe. Baba mwema wa mbinguni, tunakushukuru Baba kwa ulinzi wako. Katika taifa la Tanzania umetujalia amani ya pekee. Kwanza umetujalia uhai Baba. Tunakusihi uweze kuendeleza amani hii. Lakini Baba, katika saa hii watoto wako wanakuhitaji. Njoo Baba ukatufundishe na ukasikie maombi yetu katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Wapendwa, tarehe 14 mwezi wa 5, mwezi Mei mwaka 2010, takriban miaka 14 hivi, inakaribia miaka 14, nilisikia sauti ikiniambia niombe. Na kumbuka fungu letu linasema kwamba masikio yako yatasikia neno nyuma yako ikisema, njia ni hii ifuateni, mgeukapo kwenda kulia na mgeukapo mkono wa kwenda mkono wa kushoto. Ombi la ulinzi wa uhai wangu na kuokolewa ndiyo sauti niliyoisikia ikinielekeza kwamba niombe Mungu wa mbinguni ahifadhi uhai wangu, lakini pia aniokoe. Niliomba zaidi ya mara 10 toka jioni hadi kama saa 7 hivi za usiku, wakati nilikuwa naelekea kitandani. Nilikuwa naomba pasipo kujua, lakini nilikuwa naombea hayo. Hapakuwa na hatari yoyote ambayo nilikuwa naihisi, lakini nilikuwa naomba tu hivyo. Nilisikia sauti ikiniambia hivyo. Nikiwa kitandani kabla ya kusinzia, mida hiyo kama mishale ya saa 7 za usiku, nilisikia sauti ikiniambia masikioni mwangu, ikinipa maelekezo mahususi ya kufanya nyuma ya mlango wangu. Lakini kulikuwa na sauti nyingine ambayo ilikuwa inaniambia potezea, acha tu, lala. Lakini nyingine ikawa inasisitiza kwamba amka, uweke hivi vitu. Kulikuwa na vyuma fulani kuviweka nyuma ya mlango wangu. Niliitii hiyo sauti, nikaamka. Nilivyoamka nikaenda nikaweka vile vifaa vilikuwa hapo pembeni, nikaviweka nyuma ya mlango wangu. Saa 9 kamili za alfajiri vile vyuma vilianguka kwa mshindo mkubwa sana. Ule mshindo, imagine unapolala saa 7, saa 9 usingizi umekolea kwelikweli. Sasa saa 9 hiyo vile vyuma vikaanguka chini kwa mshindo mkubwa sana. Vikaanguka, na vilivyoanguka katika usingizi mzito nilikuwa nao vikaniamsha. Nilipofumbua macho kuangalia, ndume 4 ilikuwa tayari imekwisha kuingia katika chumba changu. Moja imevaa koti refu jeusi na wengine watatu wako nyuma yao. Niliamka upande wa pili wa kitanda. Mengine yaliyofuata ni historia.
Lakini jambo moja ambalo nataka kuambia ni kwamba wale majambazi walikimbia. Walikimbiaje? Mungu ni mkubwa. Mungu sio wa kuchezea. Ndio maana anasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako ikisema, njia ni hii, ifuateni. Baba Mungu anaposema masikio yako yatasikia sauti nyuma yako, ni kweli na ni hakika. Mimi yamenitokea hayo. Mimi ni mdhambi tu. Kama wimbo mmoja ninaupenda sana katika kitabu cha Nyimbo za Kristo ambao unapatikana katika kitabu cha Nyimbo za Kristo namba 121. Inasema, katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima. Katika beti la tatu linasema, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu, ajua haja zangu, huzuni zangu ni zake yeye. Lakini mwisho anasema, hata katika vita akiwapo ni salama. Basi wapendwa watoto wa Mungu, lakini dhambi zetu hizi ambazo Bwana yeye anazisamehe yeye mwenyewe, na anatupa, anatufunika kwa neema yake, anatustahilisha. Ufunuo wa Yohana 3 fungu la 8 mpaka fungu la 9 pale Bwana Yesu anasema, ninayajua matendo yako. Anasema ninayajua matendo yako, mtoto wa Mungu. Yesu anayajua matendo yako. Anasema tazama, nimekupa mlango, mlango uliofunguliwa mbele yako, pamoja na mapungufu ulionayo. Bwana anasema ameuacha mlango wazi mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Kwamba ule mlango ambao Yesu Kristo ameuacha wazi kwa ajili yako hapa duniani hakuna anayeweza kuufunga. Ameuacha wazi kwa ajili yako. No one can shut up this door left wide open for you. Mungu akubariki sana. Yesu anasema kwa kuwa unazo nguvu kidogo, katika kitabu hiki anasema kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu. Kwamba wewe una nguvu kidogo, mtoto wa Mungu, unaweza kuwa unajiona kwamba una nguvu kidogo, hustahili. Unapojikompea na watu wengine wenye imani kubwa wanaomcha Mungu, unawatamani. Lakini leo kwanza naomba usijikompee, lakini wewe mwenyewe jikompee na Bwana wetu Yesu Kristo peke yake. Na kutia moyo mtoto wa Mungu. Bwana hapa anasema anajua una nguvu kidogo, lakini hujaliacha neno lake. Anasema hujaliacha neno langu wala hukulikana jina langu. Anasema atakupa walio wa sinagogi la Shetani. Katika aya ya 9 anasema atakupa walio wa sinagogi wa Shetani, wasemao kuwa ni Wayahudi, wasema uongo, kuwa ni Wakristo, wasema uongo na kumbe sio. Wanasema kwamba ni Wakristo lakini sio. Wanasema kwamba ni Wayahudi lakini sio, bali wanasema uongo. Wanamkana Yesu Kristo. Wanamkana Yesu Kristo. Anasema nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako, na kujua ya kwamba ninakupenda. Jambo la faraja kiasi gani, mtoto wa Mungu. Aya ya 10, Bwana anasema pamoja na kwamba unazo pale tumeona katika aya ya 8 kwamba pamoja unazo nguvu kidogo, lakini hapa anasema kwamba na umelishika neno la subira yake. Asema waziwazi, Bwana asema waziwazi, mimi nitakulinda. Haya maneno ni hakika tunapotembea katika hii dunia. Kabla hujaaga dunia hii, mjaribu Mungu. Jaribu kuyatesti haya maneno. Jaribu kuyatesti haya maneno, utagundua kwamba ni hakika kabisa Mungu anawalinda watoto wake. Mungu anatamani kutembea na watoto wake wanaolitunza neno lake, wanaomkiri yeye. Bwana akulinde mtoto wa Mungu. Endelea kulishika neno la subira yake.
Ukalitunze neno la Bwana na kamwe usilikane jina la Bwana. Ukamuita Mungu kwamba Mungu wako wengi, wakati yeye yuko mmoja, yuko mmoja peke yake, yuko mmoja. Usilikane jina lake, usilikane jina lake, mtoto wa Mungu. Basi ndipo utasikia sauti ya Bwana ikinena nyuma yako kwamba ingia, nenda kushoto au nenda kulia. Katika siku ile Bwana atakaporudi, Bwana aweze kukuokoa. Tembea na Bwana. Na katika wiki hii ninakusihi sana ukalikumbuke neno hili na ukalisome katika kitabu cha Isaya 30 fungu la 21. Ahadi hii ni ya kweli na hakika. Mungu akubariki sana. Ninakuombea uwe na wiki iliyo njema sana na iliyobarikiwa. Mipango yako katika wiki hii ambayo umeipanga, Mwenyezi Mungu aweze kuibariki, aiweze kuifanikisha, na wewe uweze kumtukuza Mungu wa mbinguni. Basi naomba tupate kuomba pamoja. Baba mwema wa mbinguni, asante kwa ahadi ambayo umetupatia kwamba utaisikia sauti nyuma yako, ama uende kulia au kushoto. Baba, asante kwa uongozi wako, asante kwa ulinzi wako Mungu wetu, na asante kwa kutupatia mahitaji yetu. Baba, wewe ni halisi, na wale wote ambao wamekujaribu, wale wote ambao wamekutafuta, wale wote ambao wamelitunza neno lako, wale wote ambao wamekuomba kama vile ambavyo umetuahidi kwamba tuombapo chochote kwa jina lako, hicho utatupatia. Baba, wewe ni hakika, na hakika kwa wale wanaoamini unawapatia Baba. Sasa asante katika wiki hii, tembea pamoja nasi Baba, ukaongeze imani yetu, ukatulinde Baba, na tukaisikie sauti yako, ukatuongoze, tusamehe dhambi zetu, tufariji Mungu wa mbinguni wote wale ambao tumepoteza wapendwa wetu. Katika mipango yetu ya wiki hii tunaiweka mikononi mwako Baba, tuongoze, tunakushukuru. Tembea pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo, amen. Bwana akubariki, upate kuwa na wiki njema. Amen.